Back in days na kuchukua pap na kurudisha mwaka jana, au sio bana eh? So nakumbuka kwamba mwaka jana ndo gonjwa la corona lilikuwa limeingia kwenye nchi yetu ya Tanzania eh? Sasa wakati tunapambania ugonjwa wa corona, Roma na Stamina waliachia ngoma ambayo ilikuwa inaitwa Kaka Tuchati, ambapo ile ngoma ilifanya vizuri sana na pia ilikuwa na ujumbe mzito sana unaohusiana na corona pia, jinsi watu walivyoweza kupambana nayo na nini vitu kama hivyo. Lakini haikutosha hapo, pia walianzisha challenge ambayo ilikuwa ni kusaidia upatikanaji wa vifaa tiba ikiwemo na ventilator pamoja na vifaa tiba vingine vilivyohusiana na kudhibiti au kupunguza maambukizi ya ugonjwa wa corona, au sio bana? Sasa ile challenge ilipelekea kupatikana kipato kikubwa sana ambacho kwa muda mrefu tokea mwaka jana mpaka leo hatukuwa tumepewa details ambazo nini ambacho kilikuwa kinaendelea juu ya ukusanyaji wa zile pesa. Na sasa kupitia akaunti ya Instagram ya Roma Zimbabwe leo ameshare na sisi video clip inayomuonyesha Stamina kuwa yuko katika moja ya hospitali ambayo wao wamezaliwa, au sio bana eh? Stamina anasema kwamba ile challenge ilipelekea wao kupata ventilator mbili, ambapo hizo ventilator moja itapelekwa kwenye hospitali ambayo Roma alizaliwa, ambayo tunafahamu Roma alizaliwa mkoani Tanga pale, au sio bana eh? Lakini Stamina yeye ni mwenyeji wa Morogoro, pia amezaliwa Morogoro. Kwa hiyo hizo ventilator mbili, moja itapelekwa Tanga kwenye hospitali ambayo Roma amezaliwa na nyingine itapelekwa Morogoro kwenye hospitali ambayo Stamina amezaliwa. Lakini sio tu ventilator, pia walifanikisha kupata mashuka ya hospitali 66. Hayo mashuka 33 yataenda Tanga, hivyo hivyo kwenye hospitali ambayo Roma amezaliwa, na 33 mengine yataenda Morogoro ambapo kwenye hospitali Stamina amezaliwa, au sio bana? Sasa hiyo video clip unaweza kuwa unaiangalia hapo juu na nini, lakini nimeichukua kwenye akaunti ya Roma Zimbabwe. Yaani Roma akashare na sisi siku ya leo, au sio bana, kwamba ile challenge haikwenda bure. Challenge imeleta matunda na matunda ndio haya, au sio bana eh? Sasa hii ni kitu kikubwa sana kwenye game ya hip hop ambapo tunajua mikwanja inapokuwa mingi hasa kwa watu maarufu huwa inawabidi tu warudishe kwenye jamii, maana hiyo jamii ndo ambayo inawashabikia mziki wao na pia kuwapatia mitonyo pindi ambapo wanazunguka mikoani kwenye show, au sio bana? Kwa hiyo sio tu akina Stamina na Roma, pia wasanii wengine wanaweza wakafanya kitu chochote kile ambacho wao wataweza ili kurudisha kwenye jamii, maana jamii ndo utajiri wenyewe, au sio bana eh? This is Bizo Mission, CEO himself pale Homeland TV na HOMLENDEXTRA. Yo, I'm out.